Tume ya Taifa ya Uchaguzi (NEC) inatarajia kutangaza hivi karibuni mabadiliko ya majina kwa baadhi ya majimbo, huku akisema kuwa inatarajia kutoa ajira kwa watu 390,824 watakaoshiriki usimamizi wake kwenye vituo 75,000. Mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi (NEC) Dr. Wilson Mahera alisema hayo jana alipohojiwa na kituo kimoja cha televisheni hapa nchini Tanzania, akibainisha kuwa katika uchaguzi huo hakutakuwa na punguzo au ongezo ya majimbo. Alisema majimbo yatabaki 364, kati yake ya Tanzania bara ni 214 na Zanzibar ni 50, huku kata zikiwa ni 3956. Mwaka huu tume haitaweza kuongeza majimbo, itabaki kuwa na majimbo 214 kwa bara na majimbo 50 kwa Zanzibar. Na tume itaendelea kuyatangaza hivi karibuni majimbo hayo na kata 3956 kutangazwa. Hakuna mabadiliko yatakayojitokeza bali ni majina tu. Kuhusu maandalizi ya uchaguzi huu, mkurugenzi huyo alisema tume inatarajia kuwa na vituo 75,000 na kila kituo kitakuwa na watu watano. Nukuu, hao watu watano ni msimamizi wa kituo cha kupigia kura, msaidizi na wasimamizi wawili, karani mwongozaji na mlinzi. Hivyo kutakuwa na watumishi 390,824 kwenye vituo 75,000. Alisema hivyo, mwisho wa kunukuu. Alibainisha kuwa tume inatarajia kutoa tangazo la watu wenye sifa za kusaidia majukumu hayo ya tume kwenye uchaguzi mwishoni mwa mwezi ujao. Nukuu, watendaji wote wanaoteuliwa kushiriki masuala ya uchaguzi, tume imeweka bajeti ya kutoa elimu na kuwajengea uwezo wa kujaza fomu vizuri. Hivyo tangazo hilo litatangazwa kwenye ngazi ya majimbo, na watakaokuwa na sifa na kufanya usaili ni ngazi za majimbo. Kuhusu kuchelewa kwa ratiba ya uchaguzi, mkurugenzi huyo alisema tume inafanya majukumu yake kwa mujibu wa sheria na inasubiri tangazo kwenye gazeti la serikali na kuvunja bunge, hivyo itoe ratiba muhimu. Nukuu, tunasubiri wakati wowote, tukishaliona tangazo ndio tume itakuwa na uhuru wa kutoa tarehe ya uchaguzi na kutangaza ratiba ya uchaguzi, na kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi, baada ya kutolewa tangazo la serikali si chini ya siku 5 na siku zaidi ya 25, NEC itabidi itangaze siku ya uteuzi wa wagombea. Haiwezi kufika Disemba, na kwa utamaduni wa Kitanzania uteuzi umekuwa ukifanyika mwezi Agosti na uchaguzi Oktoba. Hatujui, tunasubiri hiyo siku, tukijua tutaita vyombo vya habari na tutatangaza. Mtazamaji, endelea kusubscribe, kulike na comment page zetu zote. Mimi naitwa Mr. Updates wa Jamvi Online TV.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.